Yes bana, mbele yako ni shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba Mandala ambaye hivi sasa amefilisika bwana, hata pesa ya kwenda Kigoma kuishuhudia timu yake ikicheza dhidi ya Mashujaa ameshindwa. Mimi naitwa Rama KG. Uko vizuri kaka?
Niambie,
Ni umaskini au ni nini?
naitwa Mandala Semaji.
Lucifer.
Semaji la Wireless Football Club.
Semaji la Wireless nini? Wireless Football Club.
Hatu tunasema Wireless Sports Club.
Sasa mbona semaji hela huna?
Sasa si majukumu ya klabu. Klabu yangu na maklabu tumeenda jana kuchukua fomu.
Ndio maana hujaenda Kigoma.
Kwa majukumu yamenizidi kidogo. Kwa timu yangu ya moyoni nimemwambia kwanza subirini, nina majukumu ya klabu. Nimeajiriwa, mfanyakazi wa Wireless tena. Lazima. Niambie ndugu yangu.
Bwana sawa, tuzungumzie kidogo mbilinge mbilinge za mchezo wa jana. Mlikuwa mnapiga kelele kwamba Dodoma Jiji ni tawi la Yanga. Tawi ndo linacheza vile?
Kumfunga au kuto kumfunga ni swala lingine, kuwa tawi swala lingine. Wewe kuona mtu na kaka yako anapigana? Hujai kuona?
Ndio jana sasa.
Ndio nakuuliza sasa, hujai kuona?
Inatokeaga.
Au baba na mtoto wanakorofishana, hujai kuona?
Naonaga.
Sasa swala kufunga swala lingine, swala lingine. Swala tawi swala lingine. Umeelewa vizuri?
Kwa hiyo jana ni kitu na kaka yako wamekorofishana.
Mimi binafsi, yani mimi binafsi. Na nilisema mapema kwamba kama Dodoma Jiji, sio Dodoma Jiji tu, timu yoyote ikicheza na Yanga ikiamua ikacheze mpira na Yanga, Yanga hawezi kupata matokeo.
Kwa nini?
Sio Dodoma, na nilisema jana, Dodoma kama wataenda kucheza mpira, watafute alama tatu, wanaenda kupata alama tatu. Nilizungumza jana.
Kwa nini? Nini kinakupa imani hivyo?
Si quality ya timu.
Yanga wabovu.
Ya quality Yanga wameshuka viwango, wachezaji wengi wame drop down. Umeona bwana, dashboard imeshuka. Yaani wachezaji wa Yanga dashboard imeshuka. Yaani imetoka kwenye milioni 20, sasa hivi wana 900,000 dashboard yao. Kwa hiyo kama dashboard imeshuka, hawezi kupata matokeo. Sasa kuna muda nyinyi waandishi yani na watazamaji wenu Mandala analopoka, lakini kama unakuwa makini unanisikiliza mimi, kuna kitu utaelewa.
Sisi tena.
Mimi naujua sana mpira na najua sana kuzifuatilia timu, na ndio maana nikizungumza kitu lazima kitokee. Kwa nini? Naelewa. Mimi nilizungumza kwamba Yanga jinsi ilivyo, ukiona Yanga inashinda, timu pinzani haijaenda kushindana. Mfano kama mechi Yanga na KMC. KMC alienda kushindana na Yanga, uliona game ilivyokuwa tafu. Yanga alibebwa penalti, ilionekana wazi. Tuache tu kuidiscuss. Lakini kila mtu kaiona ile penalti. KMC alienda kushindana na Yanga. Dodoma Jiji jana alienda kipindi cha kwanza, Dodoma Jiji alidelay. Ila wakaanza kushindana na Yanga.
Kilichotokea
Diarra mjeje Diarra kama muelewi. Ji Diarra je muelewi. Diarra kuondoka kwa kuogopa clean sheet, wala sio kuumia.
aliumia.
Diarra alimuuliza namba 9 wa Dodoma Jiji, vipi mipango ipo mipango? Akajibu watu angalie mtu usoni. Diarra akasema sitaki kudhalilika.
Mandala, acha mambo yako, unatupiga, unatupiga.
Kweli serious. Mimi leo watu angalie mtu usoni baba, tupo kazini, tumekuja kufanya kazi. Diarra akasema nini yote shida, tatu zote ziingie kwangu, moja ili inatosha.
Nizalilike.
Huyo nje.
Lakini sio kwamba Mwamnyeto ndo pia ka
No, sio kama Bamnyeto. Sikiliza. Quality ya wachezaji wa Yanga imedrop. Yaani tunaposema quality, iangalie Yanga hii Yanga itazame kwa makini. Leo hii Yanga Okello anakuja kupata jina ambaye daraja la Okello sawa na Maurice Ibrahim wa Simba, na ndio mchezaji mwenye uwezo mkubwa pale Yanga. Leo hii Okello, yani umemwona Okello level yake sawa na Maurice Ibrahim wa Simba Okello. Lakini Okello ndio mchezaji star pale Yanga. Uone tofauti, big difference. Ambapo sisi Maurice Ibrahim anaanza benchi, lakini sisi Maurice Ibrahim wao ndio mchezaji star. Different ya wachezaji, mdogo wangu hiyo lama. Hiyo different ya wachezaji.
Mandala hiyo leo naona na furaha sana.
Si nimekupa tu hii nini, tunasema tufanye analyze and the rules of football. Hatunafanya researching, plan one by one, function and research.
Mandala, kumbuka Yanga alitoaga sare nadhani na TRA, na nyie mkaja tena mkatoa sare.
Narudia hii kauli, nisikilize.
Ziliongozana hivi hivi mechi.
Shida sio kutoa sare au shida sio kufungwa. Hata Simba inafungwa, hata Simba ina sare. Lakini unapotoa sare, unapofungwa, tunaangalia quality yako ya uwanjani. Mchezaji mmoja mmoja tumchambue. Leo hii nisikilize, Kwa nini namuongelea Okello? Okello ndani ya Yanga ndio mchezaji star na mchezaji ana impact kubwa. Okello. Lakini kumwona kwenye ligi kuu wachezaji bora wachukue Okello unaweza kumpata hata nafasi 20. Sio, unanielewa?
Kaingia dirisha dogo.
Hujanielewa au nirudie? Okello jinsi alivyo yeye kama yeye mmoja ndani ya Yanga, yeye ndio mchezaji star. Yaani ndio mchezaji mwenye quality kubwa. Ila ukimchukua yule Okello, unajua mweke kwenye ligi kuu washindanisha wachezaji wote. Okello unamshika nafasi ya 20 kwa ubora.
Namba zake zinambeba ila.
Namba nini? Mimi naongelea quality ya uwanjani. Unaweza kuwa na namba afu quality yako mbovu. Kwani unaweza ukawa bingwa afu usichukue tuzo ya timu bora?
Sasa namba sikazitoa.
Ndio nakwambia unaweza ukawa bingwa na usiwe timu bora. Yaani pia unaweza ukawa na minamba afu usiwe quality. Namba kitu chingine, quality kitu chingine, vitu vili tofauti. Don't compare quality and number, vitu vili tofauti. Namba kitu chingine, quality ya mchezaji kitu chingine kabisa, vitu vili tofauti. Hapa naongelea quality.
Kwa Simba na Yanga nani ana quality?
Simba ni timu yenye swali gani unaniuliza?
Kama unataka kuvutia kwako.
Zima kamera. Zima kamera. Mimi usiniulize hilo swali. Zima mic, zima kamera uondoke. Unaniuliza Simba Yanga timu gani ina quality kubwa? Simba ina Libasse, ina Aura, ina Maema, ina Chama. Wewe unaniuliza timu gani bora? Simba hiyo. Hebu hesabu safu ya ushambuliaji ya Simba. Hebu tuhesabu. Leo hii wachukua wachezaji wa Yanga waje mbele safu ya ushambuliaji. Niambie mchezaji hatari nani, utamtaja Okello tu mmoja. Ndio mchezaji hatari.
Pacome, Maxi,
Ah, Pacome namzungumza bwana. Bwana hebu mtu acha masiana na mpira.
Buba.
Hebu acha masiana na mpira. Kijana, acha masiana na mpira. Leo hii wachezaji wa Yanga wachukue hapa quality ya mchezaji mmoja mmoja, taja wachezaji wa safu ya ushambuliaji. Utamtaja Okello.
Kwa hakuna mchezaji wa Yanga ambaye anaanza Simba.
Ndio maana nimekwambiaje? Yanga mchezaji mwenye quality ni mmoja Okello, afu huyo Okello sawa sawa na nani? Na Maurice Ibrahim Simba ambaye anakaa benchi.
Kwa maana hiyo sasa
Sisi Simba ukitaja safu ya ushambuliaji unakimbia. Una Mpanzu Gravity, una Aura, una Libasse, una Chama safu ya ushambuliaji, una Maema, una sijui Luemba kule juu. Huku si kuna huyo Maurice Ibrahim na tunamweka tunamchanganya humo humo. Wangapi hao? Hesabu wangapi? Hiyo Simba. Kwa hiyo Simba inaposare tunasare kwenye mfumo wa mpira kwamba mpira ni mchezo wa makosa na timu inasare na kushinda matokeo matatu. Yanga ukiona imesare au imefungwa inafungwa kutokana na ubovu. Simba ikifungwa mpira mchezo wa makosa una matokeo matatu. Yanga ikifungwa ni mbovu. Yaani ni bovu, halifai kucheza.
Yanga ikishinda.
Yanga ikishinda ameshinda kwa kununua, bahati mbaya. Sio yeye uwezo wake. Sio yeye.
Mbona nongwa sasa hizo?
Sio yeye.
Ni kama wao hawana jema kweli.
Yanga akishinda sio yeye, sio uwezo wake.
Akifungwa.
Akifungwa ni bovu. Simba ikifungwa ni mchezo, mpira mchezo wa nini? Wa makosa, wana matokeo matatu.
Matokeo matatu.
Yeah.
Kwa hiyo kwa Simba tunaweza kukaa tukakalculate kwamba football kufunga, kufungwa kuna kusare.
Mchezo. Na kusare.
Yanga akitoa, Yanga akifungwa mbovu.
Mbovu, yani Yanga mbovu. Mbovu. Sasa unaona quality?
Na Yanga akitoa sare
Mbovu quality.
akishinda
Akishinda sio yeye, mazongzong kama KMC. Yaani kuna Yanga akashinda unajua mazongzong. Kuna chochote kitu. Kuna jumba la hebu waza. Leo Yanga wanaenda kununua pointi moja kwa milioni 30.
wamenunua wapi?
So amechanga juzi.
Mandala
So amechanga milioni 30.
ule hawajanunua pointi moja.
Sasa maana yake nini? Tafsiri.
Walikuwa wanalipa fine.
Yaani hoja ya msingi ipo hivi. Maana yani walikubali kupigwa faini milioni 30 wapate pointi moja. Ndio maana yangu kwamba amenunua pointi moja kwa milioni 30.
So ulinichanganya.
Hao ndio nielewi kwamba walikubali.
Nasema umeongeza kesi sasa.
Walikubali kuinunua kesi, wapigwa hata faini ya milioni 100 kuipata pointi na wakashangilia. Alafu hao Yanga wameenda kugawa pointi 3 bure. Inakuja akilini. Mimi mzima kweli kichwani. Zimo.
Hebu tuichape upya, wamefanyaje?
Zimo kweli. Yaani mlikubali kuingia gharama hata milioni 200 mlipe mchangishe mpate pointi hiyo moja.
Ili wapate alama moja.
Alafu watu hao wamekubali kwenda kutoa pointi 3 bure.
Kwa hiyo Mandala, ile swala la kusema kwamba Yanga na Dodoma Jiji ni matawi yale tunalitoa sasa hivi.
Mimi sijasema anatoa. Mimi kauli yangu inabaki kwamba sio kama kwenye familia tuwapigani.
Kwamba hii bado ni familia unavyohisi wewe.
Yaani familia bado ipo. Kwa kufungana kwao sio sababu eti familia imekufa.
Ila jana wamegombana tu kidogo.
Wamegombana mtu na kaka yake wamepigana jana. Yaani bado familia inabaki vile vile family. Na ndio maana hata ukiangalia interview ya Ally Kamwe. Ukiangalia interview ya Ally Kamwe jana kama ulifuatilia vizuri.
Mwangalia kama hicho kisema. Kamfuata msemaji wa Dodoma Jiji. Akamwambia, "Kaka bwana umetufunga bwana. Usingetufunga tungeambiwa sisi wewe ndugu zetu." Eh, ndio ndugu anasalimiana hivi. Umeona?
Mpira si amani.
Amani wapi? Hamna lolote. Sema ndio hivyo tu, jana imetokea. Yule mtoto kalishwa sumu, yule mtoto wa mbele. Na kuna kodi nataka nikupe.
Yule nani Junior Waziri?
Si nakupe ni kodi. Sisi kuja pale KMC. Kama Magufuli anavyosema. Sisi kuja kama KMC tunacheka kama Magufuli hivi.